Habari zenu watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi le Superwoman. Jamani watoto wangu wazuri, nimewamisi sana sana sana. Lakini watoto wangu wazuri wote ambao hamjawahi kusubscribe my YouTube channel, basi fanyeni kusubscribe YouTube channel yangu. Shoga yangu, hayo mambo ya YouTube yanatukosesha hata kusema vizuri. Wazungu wametuletea mambo mapya watoto wangu wazuri, ndio maendeleo. Lakini mambo mengi tunajifunza huko YouTube, tunajifunza kupika, tunajifundisha ustaarabu, vingine vizuri lakini vingine vibaya. Vipo vitu vibaya ambavyo watoto wetu wanavipokea huko huko YouTube. Kwa kupenda watoto kuwaachia vitu vibaya, mnawaachia malaptop watoto wangu wazuri, watoto wenu, lakini si mada hiyo. Kwanza niwaambie watoto wangu wazuri wote ambao mnataka ule mnato wangu, yani 100%. Hata sitaki kujisifia Mama Love Kungwi ile Superwoman, lakini mnato wangu unafanya kazi 100%, yani napewa feedback zake. Watoto wangu wazuri, kuna baadhi wananiambia, hey, baby jana ananiota nakwambia usiku kucha anapiga kelele anayayatika. Mtoto wa kiume chezea mnato wewe. Mambo ya mnato, shoga yangu, ushawahi kutumia mnato eh? Mnato kitu mnato he, yani kitu mwa. Mimi baba yenu nitamwekea chezea mnato we. Nataka nimgandishe yule baba, yani asizimie asizimuke, yani awe hapa hapa tu, yani tena namnuizia sa mnato, mgandishe baby love mnato, yani mambo ya raha usichezewe. Siku hizi watu hawarogi, wanaroga kwa mnato. Shoga yangu, mtoto wangu mzuri, usisikie watu nimeenda kwa mganga. Hamna mganga wala mganguzi, mganga mnato tu peke yake, shoga yangu, tena wa Mama Love Kungwi ile Superwoman. Jamani watoto wangu wazuri, hapo nilikuwa ninatangaza matangazo, lakini na langu jambo. Jamani watoto wangu wazuri, kuna baadhi ya wanawake wenzangu hata siku moja mtu hajawahi kula na mumewe juu ya meza, hata kwenye mkeka hajawahi kula naye hata siku moja. Shogangu, ushangai wewe eh? Upigwi na mshtuko, shoti kakupata ghafla. Kuna baadhi ya watoto wangu wazuri, shoga yangu, yani ndio wanajifanya wao busy busy like busy, yani kutwa yuko busy yuko busy. Mume shoga yangu anapewa chakula na dada, watoto wanashughulikiwa na dada, wageni na dada, yani wewe kutwa hamkani kama mwenda azimu freshi, ukiingia ukitoka ujulikani, na mahandbag na masunglass na masunglasses. Saa zote watoto wangu wazuri, hujulikani asubuhi, si mchana, si usiku. Wewe kazi yako umeenda saluni, kutoka saluni una gari mwenyewe, umetoka umeenda huku, umetrendi huku, umejitrendisha huku, alafu kwa kuingia mara uko YouTube, mara uko TikTok, mara uko sijui ule mtandao mpya 3D, yani wewe uko kila pahali. Lakini kwenye nyumba yako mtoto wangu mzuri, madhara, majanga. Umemweka mtoto wa kazi mwenyewe unamwita dada, hebu shughulikia watoto dada, baba kashakula. Shoga yangu, hiyo siku sasa, siku ya siku Mwenyezi Mungu wa min baini bainika, unabainika shoga yangu. Maana mtoto wa kike pengine ulomuweka ndani ya nyumba yako mzuri ni mzuri kweli kweli, alafu hawa watu wa bara tuseme wa Iringa wana maguu yao na mashepu yao, sura za Bedford, lakini shoga yangu ukikuta mguu mguu kweli, si wa bia tu, hey, wa chupa ya soda pia. Yani anakuta mtoto wa kike kiuno kimekatika, utasema Mungu alimpendelea. Sasa we shoga yangu ukiangalia mba mba mba, flat screen unayo, sura nzuri huna, yani huna shepu, huna lolote, mguu ka ufagio wa chooni. Lakini shoga yangu ndo una hivyo viflusi vyako, unafanya kazi, unakwenda huku unarudi huku, nyumba huithamini, nyumba huitizami. Hebu nijipepe mimi Mama Love Kungwi. Jamani, mambo yananitia joto, maneno nikitaka kuyasema yananitia joto. Watoto wangu wazuri, mnavonitia aibu. Baadhi yenu napewa sifa zenu hivyo. Haya ninayoyasema si kama nimeyatunga mwenyewe, napewa habari magazeti. Watoto wangu wazuri, tena usikute ndo nyumba kweli kweli, shoga yangu, jumba palace, unaingia ukitoka, mtoto wangu mzuri, unaingia ukitoka. Sasa yule mtoto alokuja kutoka Iringa kafundishwa na yeye, anapata majirani kila akitoka anamwambia unafanya kazi pale, yule dada ndo anakutumikisha, yule mumesi yuko peke yake, kutwa anaongea na simu, yule baba mpole. Tena basi dada unamkuta kazi yake yeye akimuona yule kaka anamuinamia, anampigia magoti, shoga yangu, akimpa chakula anampigia magoti, yule baba anaangalia.
Anasema he, kama huyu mtoto wa kike si mke wangu, si ndugu yangu, ananipa kitu kwa heshima, ananipigia na magoti. Baba anaanza polepole, Sarafina, umekula leo? Unataka chipsi? Baba ndio nataka chipsi. Anaanza kupewa 10,000, nenda kanunue chipsi. Anakwenda ananunua chipsi. Siku ya pili baba yule anakuja na kizawadi, anamletea deodorant, maana anamsikia mtoto ananuka kwaru. Anaanza kumnunulia deodorant, mara kaja na vichupi kamgaia. Mtoto wa kike anaanza kucheka cheka, ananawiri, anatakata. Mwisho wa siku mtoto wa kike ndio anakuwa mama wa nyumba. Wewe shoga yangu na ukware wako unatolewa kwa tolako, unalia na mito vitandani kwa ujuha wako, manake we mwenyewe uliyataka. We huna kazi yoyote, kazi kutoka tu saa zote unatoka tu, ushughulikii nyumba yako, chakula. Mtoto wa kike yule mfanyakazi ndo anakijua chakula kukipicha cha baba, anajua kuwapikia watoto, anampa baba. Mwisho wa siku unakutana naye juu ya meza, mtoto wa kike anamlisha baba. Unamuuliza vipi, mbona imekuwa hivyo? Anakuambia kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, shetani kwanza atue, shetani sema naye. Unaanza ilikuwaje mume wangu? Mume wako anakuambia mimi mumeo, kama ningekuwa mumeo wewe si ungekaa ndani ya nyumba ukanilisha? Hujawahi hata kunipikia chai ya asubuhi tu, ile chai ya asubuhi. Watoto wangu wazuri, sina wafundisheni, kapikeni chai, kawapeni juu ya kitanda mumeo. Shoga yangu, mtoto wangu mzuri, mimi Mama Love Kungwi, yaani nayafanya hata mpaka leo na utu uzima wangu ninafanya, watoto wangu wazuri, hata kama nikiachwa, lakini mambo nayafanya, wala sithubutu nikasema oh, eti nimeachwa ndio nisifanye. Nikiolewa nikiachwa nafanya, nikiolewa nikiachwa, baby love King Solomon namfanyia mume wangu mpya huyu, yani natunu na tamasha, yani na vidownload na vigogo hasa na vigugu vipya vipya vipya, mtoto wangu mzuri. Sasa seuze we mtoto wangu mzuri mdogo hapo ulipo, una miaka yako 25 tu, haya mume kasha kukimbia, hautaachwa mara ngapi wewe usiojijua wala usiojitambua. Sasa hili fundisho kwa nyie ambao mna mahouse girl ndani ya nyumba, mahouse girl wazuri, hata hivyo acha na uzuri wao. Wewe ambaye unajitia uafgani fulani vile, yani unajitoa fahamu, unajizimisha data mara moja. Jamani, watoto wangu wazuri, kula na mumeo muhimu. Ili lote nimezunguka kote, lakini kula chakula na mumeo muhimu. Ndio pale unapojua mume wangu leo alikuwa na stress, ai alimpata yepi kazini. Kula na mumeo raha hivyo. Sasa ukishakula na mumeo, mume kwanza ile kula naye ni bondi baina yako wewe na yeye. Mimi watoto wangu wazuri, hapo zamani nilivyokuwa nimeolewa huko zamani, huko zamani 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 za kale, nilikuwa asili mpaka mume wangu arudi kazini. Ni siku ya Jumamosi, roho naipaparisha mtoto wa kike, napika machapati na mchuzi wa nyama kusaga, yani na yaeka marosti manini manini, mpaka aje mume wangu, ndo nilikuwa nakula yani, na kama sijamuona sili, nakwambia nalia, mume wangu aje kachelewa kurudi. Kumbe sio ilikuwa nini, ilikuwa mapenzi tu. Lakini watoto wangu wazuri wa siku hizi mapenzi hamna, mnataka hii. Mimi leo sina la kuambia zaidi. Watoto wangu wazuri, mnato upo, full network high speed LTE 10G zipo, single zipo, vikuba. Ukitaka Mama Love Kungwi niwe MC wako hata wa chumbani, nikakusherehesha nikakupa mambo mazuri, basi Mama Love Kungwi le Superwoman yote nayafanya. Lakini kwa leo sina la kuambia zaidi zaidi, nawapenda sana, niwatakie siku njema. I love you all. Mwah.